Saumu Ramadhani ni wajibu. Qur'ani imetupa dalili hivyo na sunna na makubaliano ya ulama. Ama kwenye Qur'ani pale pia Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mumefaradhishiwa swaumu kama jinsi walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili muwe wacha Mungu. Swaumu inaongeza ucha Mungu. Suratul Baqara Allah alinena hivyo, kianzia pale kwenye aya ya 144 mpaka kwenye 140, 184 mpaka kwenye 185. Kisha Allah kafana anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ndani mo Qur'ani imeshushwa, hudan linnasi, uongofu kwa watu, wa bayinati min alhuda, kubainishia huyo uongofu, walfurqan, na kufarikisha upotovu na haki, kufarikisha haki na upotovu. Allah akatulazimisha akasema, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayebahatikiwa, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi huyo wa Ramadhani amelazimika kusaumu. Allah ametulazimisha, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, na ushalazimishwa na Allah, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi mtukufu asaumu. Na zipo dalili nyingi kwenye hadithi ya maneno ya Mtume swalla sallam zinatulazimisha tusaumu. Miongoni mwa dalili hizo na hadithi hizo na hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu mashuhur, inajulikana sana, rawahu al-Bukhari, kaiandika Imam al-Bukhari. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Umar, bunya al-islamu ala khamsin, jengo la Uislamu ni vitu vitano. Jengo la Uislamu lina nguzo tano, Sheikh. Usema wewe Muislamu inabidi hizo nguzo uzieneze. Shahadatain, shahada mbili. Kusema wewe Muislamu inabidi utoe shahada, ushuhudie kwamba hapana Mola isipokuwa Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake. Kunaingia nguzo ya pili Uislamu, swala. Nguzo ya pili swala. Nguzo ya pili swala. Nguzo ya tatu zaka. Nguzo ya tatu zaka. Nguzo ya nne Ramadhan, na nguzo ya mwisho alhajj ya tano. Kwa hiyo kama ukusaumu Ramadhani wewe sio Muislamu. Wa ajma'a almuslimuna ala wujubi sawmihi wa anna man ankarahu kafar, na Waislamu wakakusanyika, walikubaliana Uislamu qatibatan, kuanzia huko zamani mpaka leo, mashekhe wote wamekubaliana kwamba Ramadhani kuiswaumu ni lazima, na mwenye kuipinga akaikataa akasema si kubali Ramadhani, kafiri, si Muislamu. Akitaka kurudi kwenye Uislamu anatoa shahada upya,